Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Twende sasa mbele.
Masharti ya baiati. La kwanza,
Ndio, soma sharti la kwanza.
Sharti la kwanza ni mwenye kutaka kuifanya baiati ahadi kwa moyo wa kweli kwamba hatamshirikisha Mungu na chochote mpaka aingie kaburini.
Sawa.
Masharti ya baiati. La kwanza ni mwenye kutaka kuifanya baiati ahadi kwa moyo wa kweli kwamba tangu sasa hatamshirikisha Mungu na chochote mpaka aingie kaburini. La pili ni kwamba atajiepusha kabisa na njia za kusema uongo, zinaa, kutazama wanawake, ufasiki na uovu, dhuluma, iana, ufisadi na uasi, na hatashindwa na tamaa mbaya za nafsi yake, ingawa iwe tamaa ya aina gani.
Anauliza.
Hiana maana yake nini?
Ndio. Aha. Hiana ni kutoaminiwa. Umepewa kitu chochote, inakupa kitabu kama amana, nitafuata baada ya wiki. Sasa ume kusoma haina shida, lakini umesoma lakini umeweka hata chai juu yake, au unaweka chapati ugali unakula. Sasa unafanya hiana. Sawa, ukipewa 10,000 unamrudisha, ah, nimeshatumia, nimepata dharura, nimetumia 5,000, nakupa 5,000. Hela nyingine, ah, nimeshatumia sina. Sawa, hiyo umefanya hiana. Umeelewa? Ndio.
Nini maana ya dhulma?
Katika Kiarabu wanasema wadhu shay'i fi ghairi muhallihi dhulma, kufanya jambo haitakiwi kufanya ni dhulma. Kutokuheshimu wazazi ni dhulma. Kumpiga mtu asiye na hatia ni dhulma. Sawa. Msikiti ni sehemu ya ibada, unatakiwa kusali. Unafanya kelele, unacheza karata, sijui karata, au unaangalia mchezo, sawa, ni dhulma. Unatema ni dhulma. Barabarani ukitema wala haina dhulma, lakini msikitini sio. Chooni huwezi kusali, ni dhulma, au sio? Na hapa huwezi kujisaidia, ni dhulma. Kitu ambacho haipaswi kufanya sehemu husika au kusema ni dhulma. Baadhi ya wakati ukweli pia ni dhulma. Watu wamesema vibaya kwa mtu na umemwambia moja kwa moja bila ya kuzingatia kwamba maneno yako yataleta fitna gani na ugomvi gani, unawasema nasema kweli bwana. Umeongeza ugomvi na watu wameuana huko, unasema wewe unasema kweli. Hiyo pia ni dhulma. Sawa, kila kitu kina sehemu yake. Uongo mara zote inakuwa dhulma, lakini baadhi ya wakati ukweli ukisema sehemu ambapo inaleta fitna pia ni dhulma. Unatakiwa ukae kimya.
Ufisadi maana yake nini?
Ufisadi, kufanya mambo ambayo inaleta majanga ni ufisadi, au kufanya mambo ya aibu pia ni ufisadi.
Uasi ni nini?
Anastasia Stata.
Kwa majina yangu naitwa Anastasia Stata. Uasi ni nini?
Uasi ni kuto kuamini Mwenyezi Mungu. Uasi ni kuto kuamini mwenye madaraka, kufanya kinyume cha mamlaka husika ni uasi. Naelewa, aiwe Mungu, iwe serikali, iwe nani. Hata baadhi wakati hata wazazi, unaasi wazazi, hauzingatii, hauwahudumu kabisa, unawadharau, uasi. Umeelewa? Ndio, twende.
La tatu ni kwamba atatekeleza sala tano kwa nyakati zake sawa na amri ya Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na sawa na uwezo wake atadumu kusali sala ya tahajudi na kumsalia mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuomba msamaha wa dhambi zake kila siku na kuomba maghfira, na kwa upendo wa moyoni siku zote akikumbuka hisani ya Mwenyezi Mungu atamwahimidi sana yeye.
Haya, anauliza.
Nikiacha kusali sala ya tahajudi nitapata dhambi?
Mpe. Sala ya tahajudi ni kama zawadi. Sala tano ya asubuhi, zuhuri, alfajiri, zuhur, alasiri, magharibi na isha ni lazima. Sawa. Usiposali, kwa wanawake wasali walioko huko nyumbani, wanaume wanatakiwa kusali msikitini au mashambani au maofisini walioko. Sawa, kama msikiti uko mbali. Asiposali ni dhambi. Tahajudi ni sala ya ziada. Sawa, ukisali unapata thawabu kubwa, lakini tahajudi anasababisha upendwe sana. Na tahajudi inasaliwa sala saa 9, saa 10 usiku. Mtu anaamka, anaacha usingizi, anaswali. Sawa, raka 2 hadi 8, raka 8 ndio unatimiza. Ndio.
La nne ni kwamba hata mdhuru kwa namna yoyote isiyojuzu viumbe wote wa Mungu kwa ujumla na hususa Waislamu, kwa sababu ya harara za nafsi yake, si kwa ulimi wala mkono wala kwa njia yoyote nyingine. La tano ni kwamba atakuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu katika kila hali ya huzuni na raha, dhiki na faraja, neema na msiba, na kwa vyovyote atakuwa radhi juu ya kudra ya Mungu, na atakuwa tayari kukubali fedheha na udhia katika njia yake, naye atakapopata msiba wowote hatarudi nyuma, bali atasonga mbele.
Ndio, kuna swali?
Majina naitwa Asmati Selemani. Ziki maana yake nini?
Ziki ni umaskini wa kutupwa, yaani hauna hela, hauna kitu nyumbani, hamna kitu, na mnakula nini? Michembe tu. Hiyo uko kwenye dhiki. Sawa.
Yaani haimaanishi kwamba kila michembe ni dhiki, hamna, yaani kula chakula kimoja muda wote kwa muda mrefu pia,
Hata baadhi wakati hata usipate na hiyo.
Ndio, hata iko mio, hata michembe yenyewe usipate pia, hiyo inaitwa dhiki.
Baadhi wakati mtu anapenda kula michembe, au sio? Watu wananunua, wanaacha ugali, wanasema nitakula hiyo, au sio? Hiyo sio dhiki, lakini kama aliyosema mwalimu. Twende.
La sita ni kwamba ataacha kabisa kufuata desturi mbaya na kutii tamaa nafsi, na atakubali kabisa utawala wa Qur'an tukufu juu yake, na atachukulia kauli ya Mungu na kauli ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam kama mwenendo wake siku zote.
Ndio. Kuna swali? Hamna, wameelewa. Twende.
La saba ni kwamba ataacha kabisa kufanya kiburi na majivuno, na ataishi kwa upole, unyenyekevu, huruka njema, uvumilivu na umaskini.
Kwa majina naitwa Ibra Omari. Maana ya huruka njema ni nini?
Hulka njema ni tabia njema. Mpe huyo. Tabia njema.
Majina naitwa Asnati Selemani. Majivuno maana yake nini?
Majivuno ni hali ya kujivunia kwa hali yoyote kitu ambacho wewe unacho wenzako hawana. Kwa hiyo unajivunia, una gari zuri, sasa mimi na gari zuri kuliko wote, si ndio? Labda wewe umenunua nguo nzuri, unajivunia na nguo yako nzuri kwa kujitangaza. Sio mbaya kuvaa nguo nzuri, unajitangaza kwamba mimi kwangu nzuri kuliko wote.
Alafu unamdharau mwenzako, alafu yani kuvaa nguo nzuri na kuendesha gari wala haina shida, lakini unadharau mwenzako, hapo unajivunia.
Kwa hiyo ndio. Umeelewa eh?
Ndio, twende.
La nane ni kwamba atafahamu dini na heshima yake na huruma ya Uislamu kuwa ni bora kuliko uhai wake, mali yake, heshima yake na kuliko watoto wake na wapenzi wake wote. La tisa ni kwamba atashughulikia kwa hurumia daima viumbe wa Mungu kwa ajili ya Mungu tu, naye sawa na uwezo wake atawafaidisha wanadamu kwa nguvu na neema alizopewa yeye na Mungu. Na la kumi ni kwamba baada ya fungamano la udugu atakalofungamana nami kwa ajili ya Mungu kwa ikhirari ya kunitii katika kila amri njema, atakaa imara juu yake mpaka kufa kwake. Na katika fungamano hili la udugu atakuwa mwenye daraja ya juu sana, hata kwamba mfano wake usipatikane katika udugu na mahusiano ya kidunia wala katika hali zote za utumishi.
Ndio.
Ishtihar Takmir Tabligh 12 Januari 1889.
Juma.
Ikrar maana yake ni?
Ikrar, kukiri kwa ikrari ya kunitii, kukiri kwamba atatii, atamtii Masihi aliyeahidiwa. Mwingine?
Fungamano maana yake nini?
Fungamano, eleza Mwalimu Said.
Fungamano ni kama makubaliano. Kwa hiyo unafunga fungamano la udugu, unakubaliana na haya masharti kwa kufunga, yani kwa kubali udugu. Umeelewa? Fungamano ni kukubali.
Fungamano ni uhusiano, tuseme uhusiano na mimi, udugu atalofungamana nami, atahusiana na mimi, atakuwa pamoja na mimi, sawa? Mimi naona hivyo, au sio?
Sawa.
Eh.